Na popote ulipo mpenzi mtazamaji wa West TV, karibu kwenye hoja ya West TV. Leo ni Jumatatu, tarehe ikiwa ni 28 mwezi ni Agosti 2023. Popote ulipo basi nakukaribisha kwenye mazungumzo haya ya hoja ya West TV. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi wangu hapa ni Hiran Kibet. Hiran Mgaisi na Kelvin Kibet wanashughulika katika uelekezi, lakini mgeni studioni ni Profesa Adriano Mukhebi anatokea kaunti ya Bungoma. Ata mwanza atajieleza kwamba yeye anashughulika na nini, kisha tuanze mazungumzo haya. Profesa, karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Profesa Adrian Mukhebi, ni Profesa Emeritus, yani yule ambaye amestaafu, profesa ambaye amestaafu. Profesa Emeritus Adrian Mukhebi. Mimi natoka upande wa Bumula katika kaunti ya Bungoma.
Ukisema emeritus, umestaafu baada ya kufanya shughuli gani?
Baada ya kusomesha kama mwalimu wa chuo kikuu, nimekuwa nimefundisha kwa chuo kikuu cha Nairobi, Nairobi University. Nikatoka huko nikafanya kazi ya kibinafsi ya utafiti, alafu mwishowe nikajiunga na chuo cha Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology, chuo ambacho chiko upande wa Bondo. Hapo ndio nimefanya kazi mpaka nimestaafu. Nimestaafu kama miaka 2 sasa iliyopita.
Ndio.
Ndio.
Karibu sana West TV.
Asante.
Na tungependa tupige gumzo kidogo. Sasa ushajitambulisha kwamba wewe unatokea Bumula, hii ni kaunti ya Bungoma. Je, katika shughuli zako za kila siku unajishughulisha na nini sasa?
Sasa isipokuwa nimestaafu kutoka kwa ualimu wa chuo kikuu, lakini hujihusisha na kazi fulani fulani.
Naam.
Hasa mimi nimekuwa na nia ya kusaidia wakulima hasa kupata masoko bora kwa bidhaa zao. Kwa hivi sasa tumeunda mtandao ambao unaitwa Soko Lima. Sijui kama umesikia nika Soko Lima.
Soko Lima.
Huo mtandao unasaidia kuunganisha wakulima na masoko mazuri. Yaani ukiwa na bidhaa zako kama mahindi au ng'ombe au nini ya kuuza, unaenda kwa mtandao huo wa Soko Lima, unaweka kile kitu ambacho unacho kuuza, unasema nini ni mahindi magunia 50, nataka kuuza, unaweka hapo. Ukishaweka hapo, basi kuna watu wengi kwa mtandao huo ambao wataona ya kwamba wewe una mahindi ya kuuza na watakupigia simu kutaka kununua hiyo mahindi. Au ukitaka kununua kitu chochote pia, kama ng'ombe ya maziwa, unaenda kwa mtandao kwa Soko Lima, unasema mimi natafuta ng'ombe ya maziwa, na utapata muuzaji hapo hapo.
Unasema natafuta.
Sasa hapo ndio kwa hivi sasa nafanya kazi na jihusisha.
Ndio.
Ya pili, mimi na marafiki zangu hapa Bungoma ambao pia wamestaafu wengine, tumeona ya kwamba tunaweza kufanya juhudi nini ili tusaidie ukulima katika wilaya yetu. Na tumeunda muungano wa wakulima ambao tunaitwa Bungoma Agricultural Producers Association. Yeah. Sasa huu muungano unajaribu kuleta wakulima wote pamoja wa Bungoma ili tuwe na nguvu ya kufanya vitu au haja mbili. Ya kwanza kabisa tungetaka kuwa kama lobby group, yaani sauti ya mkulima wa Bungoma, ili tukitaka kuuliza serikali ziweke policy ambayo inaweza kusaidia wakulima, basi tutakuwa tunatoa sauti hiyo kwa serikali ya county au national ya kwamba sisi kama wakulima tukipenda hivi na hivi hivi. Okay? Hiyo ni jambo la kwanza kabisa, yani kuwa lobby group kao spokes group ya wakulima. Jambo la pili ni kusaidia wakulima tena, vile nilisema hapo mbeleni, kupata masoko bora kwa bidhaa zao ambao wanakuza.
Ulinidokezea awali ya kwamba yupo mmoja ambaye mlianza naye shughuli za kueneza injili ya kilimo, lakini ametuacha eh?
Yes. Ndiyo kabisa. Rafiki yangu wa muda mrefu Bwana Albert Amolo Wesonga.
Huyu Albert amekuwa mrafiki wangu, tena amekuwa mkurugenzi wa kampuni yangu ambayo nilikuwa nimeunda hapo mbeleni, ilikuwa inaitwa Kenya Agricultural Commodity Exchange. Na Albert Wesonga alikuwa ni mkurugenzi wa KASE katika eneo hii ya magharibi au Western Kenya. Alikuwa kama manager mkubwa, alikuwa na ofisi yake hapa Bungoma. Na Nick, nikwambie, tulikuwa na mpango hapa West FM, tulikuwa tunaita soko hewani, yani soko ambayo iko hewani ya kuunganisha wakulima kwa masoko pia. Na tulikuwa tunaendesha huo mpango katika West FM kwa miaka 2-3 hivi ya. Sasa mimi nimeona huzuni kubwa kwa kupoteza rafiki wangu. Na kama ni nafasi, wacha nieleze wasikilizaji kwamba Albert ameugua kwa ugonjwa wa kansa kutoka mwezi wa 6 hivi ndio uligunduliwa. Alafu sasa amekuwa ametibiwa kwa mahospitali makuu huko Nairobi, lakini vile unajua ugonjwa wa kansa ni vigumu sana saa ingine kuponesha mtu. Basi imekuwa bahati mbaya ametuacha. Na mwili wako bado iko Nairobi, utakuwa unaletwa hapa Bungoma Ijumaa ya wiki ijayo, na tutazika Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 9.
Makiwa kwa jamaa na marafiki, wewe ukiwemo.
Ndio.
Ndio. Haya basi, asante. Kama ndio mwanzo unajiunga nasi mtazamaji wa West TV, hii ni hoja ya West TV. Tunazungumza na Profesa Adriano Mukhebi ambaye anazungumzia pakubwa masala ya kilimo, na ningependa hasa sasa nikuulize hili la kwa nini magharibi inasuasua, tumejirudisha nyuma katika mambo ya kilimo. Ni nini hatufahamu ambacho hatufanyi sawa sawa?
Mimi nafikiria ni mambo kadhaa inahusika. Kwanza kabisa inaonekana kama hatuna mpango maalum wa kusema ya kwamba sisi ni jimbo la ukulima. Tunaweza kupanga mbinu gani ili tuinue, tuipanue hii ukulima wetu. Mimi naona kama hatuna hilo kwa maserikali yetu ya kaunti. Kwa hivyo kama hakuna mpango maalum wa kuweka kama serikali ya kaunti, hata ya national pia, basi ukulima wetu umeendelea kwenda chini, si katika tu Bungoma County au jimbo la Magharibi, lakini katika Kenya yote. Kwa miaka mingi mimi nimekuwa kwa utafiti wa ukulima kwa miaka mingi. Na katika utafiti tunagundua mbinu mpya ya kuendesha kilimo, tunaitwa innovations au technology mpya ya kusaidia wakulima kuinua mazao yao. Lakini unaona ya kwamba wakulima hawatumii hizi mbinu mpya au new technology. Kwa nini? Kwa sababu wakulima wakajaribu kutumia hizi mbinu mzuri na wakiwa na mazao mazuri hawapati bei mzuri. Sasa wanaona kwamba hakuna faida, hawezi kutilia maanani kutumia hizi mbinu mpya ya kueneza
Ukulima.
ukulima wao. Hiyo ni ya kwanza kabisa, manake hakuna njia ya mpango wa serikali wa kuinua masoko ambayo inaweza kupatia bei mzuri wakulima, wafaidike, wajione ya kwamba ukulima ni faida, ukulima ni biashara. Unaona, ikiwa wakulima wanaweza kuona kilimo kama biashara, manake huwa inawapatia faida, basi wataweka juhudi zote kuieneza na kuzaa mazao. Sasa hiyo hakuna. Alright? Ndio hapo mbeleni nikuambia haja yangu ya kwanza kabisa ni kuona ya kwamba tunaweza kusaidia wakulima kwa namna gani wapate masoko mazuri, ili wapate bei mzuri, wapate faida kutokana na kilimo chao. Ndio wawe sasa na nia ya kuendesha kilimo kama biashara. Unaona?
Ndio.
Tena naweza kusema ya kwamba kwa infrastructure ambayo inasaidia wakulima hatujaitengeneza sawa sawa. Infrastructure kama masoko menyewe.
Ndio.
Ukienda katika Eneo letu unaona wakulima huwa wanauza bidhaa zao kwa barabara tu, Hakuna masoko mazuri kwa njia mzuri ya kukusanya hizo bidhaa zao, mavuno yao, ili waiweke kwa njia fulani, ili iwe inapata soko mzuri. Maana hatuna wakulima hawana stores. Ndio kwa hivi sasa kupitia kwa hii muungano mpya ambao nimekuambia kwa wakulima, Bungoma Agricultural Producers Association, tunauliza serikali iweke mpango ambao unaitwa warehouse receipt system. Okay? Kama Bungoma hapa, Bwana Nick, najua kuna vituo maalum ya serikali, National Cereals Board stores iko huge, lakini ukienda huko hakuna zao la kilimo, watu wanaweka sijui nini huko, hakuna chakula huko na liko tu.
Ndio.
So tunaweza kutumia stores kama hizo kufanya hii mpango unaitwa warehouse receipt system. Itawezesha wakulima kuvuna mazao yao, kusanya, kuyaleta hapa kwa stores, iwe inatengenezwa kuwa ya quality mzuri, alafu inafadhiliwa kwa njia mzuri, na wakulima wanapata marisiti, cheti cha kuonyesha kwamba wewe kama mkulima umeweka mahindi kama makunia 50, 100 hivi wa grade fulani. Sasa cheti hicho ambacho kinachoonyesha una mahindi kwa kiasi fulani, unaweza kutumia kile cheti ukauza mahindi yako kwa soko ya mbali, hata kupitia mtandao wa internet. Unaona?
Ndio.
So tungependa kama inawezekana au na serikali inaweza kuweka mikakati kama hii isaidie wakulima ili wakulima waweze kulima kama biashara wakipata faida, na hiyo itakuonyesha, itawapea nia ya kulima kutumia mbinu mzuri ya kisasa kueneza ukulima wao kwa njia bora.
Ndio. Nilishuhudia kitu kimoja kwamba mlikuwa mnasukuma ya kwamba muweze kuwasilisha kama memoranda kwa rais.
Ndio.
Sijui ina nini hiki ambacho mnataka kuwasilisha kwa rais ambacho hakiwezi fanywa na kaunti.
Asante sana kwa swali hilo. Yes, sisi kama Bungoma Agricultural Producers Association tuliposikia rais anatutembelea hapo wilaya yetu, tukaona basi hiyo ni njia, opportunity mzuri ya sisi kama wakulima tupange neno la kumuuliza vipi anaweza kusaidia ukulima katika kaunti yetu.
Ndio.
Basi tukakaa pamoja kama officials wa muungano huu tukaandika memorandum. Na hiyo memorandum ina vitu vitano. Kwanza kabisa tulikuwa tunauliza rais atusaidie, atufungulie hizi National Cereals Produce Board stores za Bungoma. Hivi sasa vile unajua wakulima wote wanavuna mahindi na mahindi hii kwa bahati mzuri kupitia kwa mpango wa rais mwenyewe wa mbolea kupatia subsidized fertilizers, wakulima wetu waitikia huu mpango, wakatumia mbolea kwa bahati mzuri, mvua ikawa mzuri. Basi hizi vitu viwili vikafanya mahindi kuwa mazuri sana. Kwa hivyo kwa mwaka huu wakulima wote wamevuna mahindi kiasi mzuri sana. Sasa tunauliza ya kwamba ili wafaidike fully kutokana na subsidized fertilizer program, basi serikali tufungulie vituo, wakulima wetu walete mahindi yao inunuliwe kwa bei bora kuliko hivi sasa. Mahindi sasa imewachiwa kwa middleman, naona shilingi 80 kwa hiyo ni chini sana, unaona.
Shilingi 80.
Lakini kama serikali inaweza kufungua hizi vituo inunue mahindi kwa bei mzuri, basi hiyo sasa itapatia wakulima bei mzuri, wapate faida, wajifurahie bila kuacha tu kwa namna hii. Na Bwana Nick, wewe unajua kila mwaka sisi hapa tukivuna mahindi yetu huwa National Cereals Board haitufungulie vituo, lakini ikifika mwezi wa Oktoba, Novemba, wakulima wa Rift Valley wakianza kuvuna mahindi yao, basi utaona serikali Hizi ma stores.
Ndio.
Hata sisi pia tunasema ni wakulima, hata sisi pia tunalima mahindi na tungependa sana serikali tusaidie kwa njia hiyo, ifungue National Cereals Board tuweke hii mahindi yetu ambayo tunavuna sasa ili tufaidike. Jambo la pili katika memorandum hii tunasema ya kwamba basi mwaka huu kwa hivi sasa tungependa serikali inunue, Lakini kwa kuendelea mbele hatutaki serikali inunue, tunataka kuuza kwa soko huru, yani kwa free market, kupitia kwa mpango wa warehouse receipt system. Tena serikali tulikuwa tunaomba kwa memorandum yetu iweke huo mkakati ambao unaitwa au mradi unaitwa warehouse receipt system kupitia Cereals Board stores, ili wakulima wetu wakivuna mahindi au maharagwe au grains yoyote, wao wanaweza kuleta na kustore kwa hizi ma stores, wapate marisiti yao wakiongojea bei ya soko ipande ndio wauze wapate bei mzuri. Na kabla hawajauza, kama mahindi imewekwa kwa hiyo mastore under warehouse receipt system, wakulima wanaweza kutumia kile cheti tunaita receipt, warehouse receipt, kupata pesa kutoka kwa bank. Wanaweza kutumia hiyo receipt kukopa pesa kutumia kwa matumizi yao yengine kama security, yeah?
Inakuwa kama security yako.
Yeah. Maana yake saa ingine ukiuliza wakulima, kwa nini mnauzia mahindi yenu watu wa middlemen na wanampatia bei mbovu namna hii? Wanasema sisi tunahitaji pesa, maana yake tuna mahitaji mengi, school fees, medical, nini, basi inakubidi au nakuforce sisi kuuza mahindi yetu, maanake hatuna lolote la kufanya.
Pesa.
Lakini huu mpango wa warehouse receipt ukiwako, basi hakuna haja yao kuuza mahindi yao kwa bei ya chini. Wanaweza kuongoja bei mzuri na wanacheti, na wakihitaji pesa basi wanatumia ile receipt kwenda kwa bank au kwa mtu finance institution yoyote kuwapatia mkopo ya pesa kutumia. So ile ni jambo la pili katika memorandum yetu, watuwekee warehouse receipt system.
Ndio.
Jambo la tatu tulikuwa tunauliza ni ya kwamba Kitinda yetu, Kitinda Dairy Cooperative, tunauliza rais atupilie mbali hiyo deni ambayo wanalo. Kwa serikali si shilingi mingi, lakini kwa wakulima wa dairy ni pesa nyingi.
Pesa.
So tunaona ya kwamba kama serikali inaweza kusaidia hao wa dairy farmers vile inasema inataka kusaidia wakulima wa miwa kutupilia madeni mbali ya Nzoia na kampuni zingine za sukari, au tumesikia kwa wakati mwingine serikali imetupitia madeni ya wakulima wa kahawa, wa majani chai kama so. Kupitia kwa mpango kama hulo tulikuwa tunauliza serikali au rais atupilie mbali deni la Kitinda Dairy ili wakulima wa dairy wapate nafuu, ili hiyo dairy iamuke isaidie wakulima wetu wainue ukulima wa ng'ombe za maziwa.
Kitinda Dairy.
Jambo la pili ambalo linalingana na hapo ni ya kwamba wakulima wa dairy hapa wana taabu kupata ng'ombe ambayo zinaitwa breeding stock, ng'ombe ambayo zinaweza kuzalisha maziwa mengi au mbuzi, dairy goats, hata tuna dairy goats pia. So tunaomba kwa ile memorandum ya kwamba kituo kama Mavanga Agricultural Resource Center iwe kituo ambacho tunaweza kusalisha ng'ombe au mbuzi bora za maziwa au breeding stock, ili wakulima wetu wa Bungoma wakihitaji ng'ombe ya maziwa mazuri au mbuzi ya maziwa mazuri wawe wakipata kwa rahisi na kwa bei ya nafuu. Kwa hivi sasa wakulima wetu wakitaka ng'ombe za maziwa au mbuzi za maziwa wanatafuta mbali, na wakisipata bei yao ni ya juu zaidi. Sasa hapo ndio tulikuwa tunasema. So ile ndio ya tatu. La nne katika memorandum hii tulikuwa tunauliza rais ni ya kwamba Hii kaunti yetu ya Bungoma, zamani wilaya ya Bungoma, ilikuwa na sifa ya kupanda kuzalisha pamba. Hata tulikuwa na ginnery huko Malakisi. Unaona? Mimi nilikuwa nikiwa mdogo, wazazi wangu walikuwa wanalima pamba, na tulikuwa tunavuna ile pamba, tunapeleka kwa stores ya Cotton Marketing Board kule Malakisi, wananunua kwa bei mzuri, na ilikuwa very good cash crop siku hizo. Lakini mpango wa hiyo pamba au textile industry ikaja ikafika kwa nchi yetu mzima, ikapotea. Sasa wakulima wakasahau hiyo mambo ya pamba. Lakini kwa hivi sasa serikali kuu ina mpango ya kufufua textile industry. Na kwa mpango huu serikali imeleta mbegu ya pamba mpya ambayo tunaita BT cotton. Hii BT cotton kwa hivi sasa inajaribiwa na wakulima katika kaunti mbalimbali, Bungoma na Busia huku kwetu ikiwamo. Kuna wakulima wachache Bungoma na Busia ambao hata mimi Bwana Nick ni mkulima wa pamba hii.
Ndio. Unajaribu majaribio.
Tulipata mbegu, tunajaribu. Tulipata hii mbegu ya BT cotton tukapanda, yani kama jaribio, okay? Ikiwa mzuri basi mwaka ujao serikali italeta mbegu nyingi kwa wakulima wengi wapande. So tunauliza ya kwamba tunaona hii pamba inafanya mzuri. Ukienda kwa shamba langu unaona pamba itakuwa mzuri. Sasa tukilima hii pamba tutauza wapi?
Wapi?
Sasa ndio tunauliza ya kwamba serikali ni vizuri kueneza huu mpango, lakini tafadhali uende zaidi utufufulie Malakisi Ginnery ili iwe tayari kununua pamba yetu ikiwa tayari. Okay? Sasa hapo ilikuwa ya nne.
Ya nne.
Ya tano ni ya mwisho katika memorandum yetu, ilikuwa inahusika na Nzoia Sugar. Hii story ya Nzoia Sugar yetu.
Imekuwa hadithi tu sasa.
Imekuwa kwa miaka mingi, lakini kwa vile president anakuja lazima tumwambie, manake tatizo la Nzoia bado tunayo liko.
Ndio.
So tunauliza President Rais, na tayari ametaja haya, tunajua ya kwamba madeni ya Nzoia na kampuni za sukari zingine zitatolewa na serikali. Na hiyo tunashukuru, hiyo ni jambo mzuri. Na tumeweka katika memorandum yetu ya kuonyesha ya kwamba bado deni liko hajalitolewa.
Haijatolewa?
Na zaidi ya hayo, kama deni imekushatolewa, tungependa serikali inject au iweke pesa mpya katika ile kampuni, ili kampuni sasa iweze kuboresha mashine ya kusiaga miwa, kampuni iwe na nguvu ya kusalisha miwa kwa wingi na mambo kama hayo. Si isitoshe kuondoa tu madeni na kuacha kampuni hapo. Lazima pesa mpya ziingizwe ndio zisaidie hii kampuni yetu ifufuke, isaidie wakulima wetu wa miwa katika kaunti yetu. Sasa hayo ndiyo mambo matano ambayo yako kwa memorandum yetu ambayo tumeandikia.
Matano. Mshawasilisha ama mnatafuta mbinu ya kuwasilisha memorandum kwa rais?
Tuseme tumewasilisha kwa njia tofauti tofauti, si lazima iwe moja kwa moja.
Tofauti tofauti. Si lazima iwe moja kwa moja. Moja kwa moja.
Hatukuwa na nafasi kama Bungoma Agricultural Producers Association kuwasilisha kwa rais directly. Maanake tulikuwa tunatafuta opportunity hii, lakini wakatumwambia rais alikuwa na schedule tight kabisa.
Schedule iko tight.
Kwa leo sijui ametembea kwa vituo vingapi, Mount Elgon, sijui Brigadier Tongaren, Sangalo, Nzoia, na kutoka hapo nasikia alikuwa na mpango wa kwenda Kakamega na sasa wakatuambia tafadhali subiri, pengine itakuwa, lakini leteni memo yenu, tutafanya mbinu imufikie.
Tongaren, Sangalo, Nzoia. Naona
Sasa tumepana namna hiyo, na pia tumeisambaza kwa njia na social media.
Social media. Naam, haya basi tutakuwa tunazungumzia kwa nini hatuwezi fanya kilimo kingine chochote isipokuwa mambo yetu ya kawaida tu. Ni hoja ya West TV awamu ya kwanza tu na Profesa Adriano Mukhebi ambaye anazungumzia pakubwa masuala ya kilimo. Usikwende mbali mtazamaji wa West TV, baada ya sekunde za kuhesabu tu tunarejea na awamu ya pili ya hoja ya West TV. Karibu kwenye awamu ya pili ya hoja ya West TV. Mimi naitwa Nick Nabangi, tunazungumza na Profesa Adriano Mukhebi ambaye pakubwa tunazungumzia masuala ya kilimo. Karibu kwenye awamu ya pili Profesa.
Asante sana Bwana Wangi.
Nilikuwa nishatajia mambo ya alternative. Je, tukishakwama na mambo ya mahindi na miwa, yani hakuna njia mbadala ya kufanya kilimo kingine chochote? Lazima tulie tu pale pale.
No, Bwana Nabangi, tuna alternative hasa kabisa kwa sababu mashamba yetu inaendelea kuwa madogo, vile population watu wanaongezeka, wanagawanya mashamba kuendelea kuwa ndogo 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 ndogo. Na sasa ukulima wa miwa au wa mahindi huwa nahitaji ekari kubwa ya mashamba, ndio inaweza kuwa economical. So kwa hivyo, kwa sababu mashamba inaendelea kuwa chini, eneo yao kuwa ndogo, ni heri sasa tuangalie ni mimea gani au mifugo gani tunaweza kufuga sasa au kulima ndio tupate faida. Na hii inatakana zile tunaitwa high value crops or high value livestock, ambazo haitaki au hakuna haja ya kuwa na shamba kubwa ili ndio ufanye ukulima wa haya
High value livestock na high value.
high value. Inahitaji tuwe na chache, hata kama room kama hiyo inaweza ku
Naona watu wanakuza siku hizi hata juu ya paa.
si ndio, au juu ya nyumba au wanakuza mboga kwa magunia hapo nyuma ya jikoni.
Wanakuza mimea yao. Yes.
So crops kama horticultural crops, yani vegetables, matunda na wanyama wadogodogo kama kuku, rabbits, hata insects. Umeshasikia siku hizi watu wanaweza kufahamu kulima wadudu kuzalisha chakula.
Kutumia worms.
So kwa hivyo hii crops inaitwa high value crops ambayo haihitaji mashamba makubwa. Tunaona inaweza kuletea wakulima faida kuliko kuendelea nao kujaribu kupanda mahindi kwa ekari ambayo zinaendelea kuwa chini chini au miwa ambazo haziwezi kuzalisha mazao mengi kwa kama hauna ekari mengi.
Shamba.
Yeah. So hii ndio tunaona ya kwamba sasa hasa masoko ikiwa yamefunguliwa ya huru, itaonyesha wakulima ni nini ambacho naweza kupanda hata kwa eneo ndogo sana ili nipate faida mzuri.
To avocado siku hizi nasikia avocado.
Avocado ndio. Hata hivi sasa mimi mwenyewe nina kashamba kadogo Bwana Nick, kama ekari 2.
Kuna mahali umeweka avocado.
Kwa hizi ekari 2 nimepanda avocado, nimepanda hii pamba ya BT cotton niliyokuambia, kwa sehemu nimepanda fruti zingine, mangoes, hata apples mimi najaribu, hata macadamia nuts mimi najaribu.
Ndio.
Na hii diversification, hii inaitwa diversification, yaani kupanda mimea kwa ya aina tofauti tofauti, ili moja mbili ikikwama inaenda unaweza kuokoa.
Aina tofauti. Nyingine unakuokoa. Ndio.
Hasa wakati huu ambapo tuna Kitu inaitwa climate change, ambayo ina saa ingine hakuna mvua, ukame kwa miezi mingi, au mvua ikianza huwa mingi na floods.
Change.
Unaona, ukipanda chakula tofauti tofauti, mimea tofauti tofauti, basi moja ikifail ingine inaweza kuwa. Tena kuna mimea mingine ambayo haihitaji mvua mingi, drought resistant, inaweza kusaidia kama millets, potatoes, sweet potatoes, na mimea kama hizo sasa zina faida mingi kuliko hata mahindi na miwa ambayo tunatarajia.
Miwa. Inachukua muda. Ehe. Na pamekuwepo na swali la ni nani basi hawafahamishi hao wakulima. Uhamasisho unatoka wapi? Kama nyinyi vile mmejiunga pamoja na Bungoma Agricultural Producers Association, je, mnasambaza ujumbe mashinani kupitia which fora?
Yes. Basi sasa hiyo ndio nia yetu ya kuunda hii chama cha Bungoma Agricultural Producers Association. Nilikwambia hapo mbeleni ati nia au objectives ya Bungoma Agricultural Producers Association mbili kubwa. Moja ni ya kwamba kuwa kama lobby group ya kuuliza serikali policies ambayo inaweza kusaidia wakulima. Cha pili ni kuambia ya kwamba ni kusaidia wakulima kupata masoko bora. Na zaidi ya hayo, tuna nia ya kufundisha wakulima wetu mbinu mpya ya kufanya ukulima, farming as a business, entrepreneurship, ili wakulima wawe na fikra ya kwamba mimi nina ekari moja au nusu eka, je, nitapanda mmea gani? Nitafuga mfugo gani? Kwa hili neno. Sasa ukiwa na umejifundisha mambo ya agriculture agribusiness, entrepreneurship, utakuwa na uwezo wa kufikiria namna hiyo. Ni nini, mmea gani au mfugo gani naweza kupanda ili nipate faida kubwa kutoka kwa hii sehemu ndogo ambayo ninayo. Unaona? So tutakuwa tuna mpango ya kufundisha wakulima kwa haya maneno ili elimu yao ya kilimo iinuke, wao wakifikiria ukulima kama biashara. Ndio.
Ndio, na masuala ya kilimo haya ni mambo ambayo yanamgusa mkulima moja kwa moja. Kwa mfano, akizungumzia masuala ya soko, masuala ya mbegu, je, mkulima atajiunga katika makundi kama haya yenu kivipi ili pia ajue soko liko na linapatikana wapi? Kama ni mbegu, tumie mbegu aina gani? Kuna watu wanasema tunang'ang'ania hadi mbegu ya avocado, mbegu ya macadamia, tunazunguka ndipo tupate.
Yeah, ndio.
Mkusanyiko wa wakulima, mtu anajiungaje? Yani ndipo awe katika group ambayo iko informed.
Basi. Tayari Bwana Nabangi, nilikuambia kwamba tuna hii mtandao unaitwa Sokolima. Tumeanzisha huu mpango wa kusaidia wakulima kwa njia hizo. Kwa hivi sasa kwa mkulima unahitaji mbegu ya nyota beans au mbegu ya sijui nini au high yielding napier grass. Unaenda kwa mtandao wa Sokolima, unaweka hapo nia yako na itaonekana na utapata majibu kwa njia rahisi.
Ndio.
Na tutaenea kusaidia wakulima kuanzisha mitandao kama Sokolima ya kuwezesha wakulima wajiunge na masoko bora katika nchi yote, katika region ya East Africa, hata katika Afrika mzima au kwa dunia, masoko ya dunia,
Mna connect wakulima.
to connect wakulima kwa njia hizo. Tayari tumeanza.
Ndio. Mtandao wa Sokolima tunavyozungumza sasa hivi, wakulima kama wangapi wananufaika kutokana na bidhaa kuzunguka katika mtandao?
Kuna wakulima zaidi ya 700 na si kutoka tu Bungoma au Kenya.
Ya Western. Ndio.
Kuna wakulima tayari wamejiunga kutoka kaunti zote za Kenya, kutoka Uganda, kutoka Tanzania, hata kutoka West Africa kuna watu hao. Hata niliona wanne hivi kutoka ng'ambo wamejiunga tayari, wanatafuta.
Ndio. Labda kuna ada yoyote ambayo mtu analazimika kulipa ndipo ajiunge na mtandao ule wa Soko Lima?
Kwa hivi sasa manake ndio tunaanzisha, tunaonyesha wakulima ya kwamba hii mtandao inaweza kusaidia. Hatulipishi kitu chochote, ni kama funzo tu.
Ndio.
Tunataka watu wajifunze, waone ya kwamba wakiwa wamejiunga kwa mtandao kama huu wanaweza kufaidika.
Ndio.
Sasa ifikia wakati tukisema basi mkulima, unajua kuendesha hii mtandao inagharimu pesa, eh? Tunatumia wakati wetu kuunda hii mtandao na pesa nini, alafu itafikia wakati basi wakulima wakiwa wamejua, tuseme tafadhali lipa kitu kidogo ndio tuendelee kukusaidia.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Na msukumo wako wa kufanya kilimo, masuala ya kilimo haya, profesa ambaye anafanya kilimo tu, inamaanisha kwamba ulianza mwanzo na masuala ya kilimo hata ukifunza, eh?
Ndio, Bwana Banki, mimi nimesomea agricultural economics, yaani biashara ya ukulima na agriculture yenyewe ni kutoka kwa nilisomea katika Egerton College, sasa ni Egerton University.
Ndio. Ndio.
Nikapata diploma ya agriculture, farm management wakati wa miaka ya 70 hivi. Nikatoka hapo nikaenda university America, nikasomea mambo ya ukulima, agriculture economics, kwa degree yangu ya bachelor's degree, master's degree, hata na PhD, yote ya kilimo tu.
Kilimo tu. Ndio. Kilimo.
Haya, nimekushafanya kazi kama agriculture extension officer katika wilaya wizara ya kilimo.
Kilimo. Uko unazunguka na pikipiki.
Nimekuwa nimezungumza na siku hizi tulikuwa na Land Rover bwana. GK Land Rover. Tulikuwa tunazunguka tukisaidia wakulima kwa njia bora. Kwa hivyo maisha yangu yote imekuwa ni maisha ya kilimo.
Kilimo.
Nimezaliwa, baba yangu alikuwa mkulima mdogo. Unaona? Sasa wakati alikuwa mdogo nilianza kufanya kazi ya ukulima kwa shamba kusaidia baba, na sasa nikazoea hiyo. Unaona? Hata wakati nilipo pita mtihani wangu wa form 4, nilikuwa tu nikisema nia yangu ni kusomea mambo ya kulima. Nikienda kozi yoyote lazima iwe kozi ya kilimo. Na hivyo ndivyo nilifanya.
Wapo vijana kweli wanasema mambo ya kilimo tutaachia wazazi, tutaachia wazee, na hivyo kilimo kitaendelea kudidimia tukienda na kuendelea na huu mkondo.
Basi sisi tuko hapa tuambie vijana, biashara iko kwa kilimo, pesa iko kwa kilimo. President wa bank ya African Development Bank, rafiki yangu anaitwa Dr. Akin Adesina, ametoa habari ya kwamba mabilionaires wa Afrika kwa miaka zijazo watakuwa wakulima, watakuwa wanatoa utajiri wao kutokana na kilimo. Kwa hivyo mimi naambia vijana kwamba kilimo ni kitu kizuri, inaweza kupatia maisha bora, inaweza kupatia pesa mingi ukiwa unajua jinsi ya kulima kupitia kwa mbinu za kisasa ili utoe mazao makubwa na mazuri hata kutoka kwa sehemu ndogo tu. Hivi sasa nina mwanafunzi wangu ambao nimewasomesha kwa njia fulani kutoka kwa university, na walitoka wakasema hawataki kwenda kuajiriwa na mtu yeyote, wakaenda kwa kilimo.
Ndio.
Nafikiri sasa wengine Bwana Nick saa hii wanaweza kuniandika mshahara wa profesa wa kilimo.
Wanakuajiri wewe mwenyewe baada ya kuwafunza kilimo.
Wanaweza kuniajiri. Ndio. Wametajirika sana kutokana na kilimo. Wanaguza mimea, wana export nini, wanafanya kitu tunaitwa value addition. Wale wakisalisha mmea kama maziwa, hawauzi tu maziwa, hawaachie hapo, wanaongeza, wanaigeusha kuwa yogurt au butter au kitu kingine namna hiyo, value addition namna hiyo.
Hawaachia bidhaa tofauti.
So kupitia kwa hiyo mtandao wa Bungoma Agricultural Producers Association, tungependa kusomesha wakulima wetu kwa njia namna hiyo. Usizalishe mmea wako ukiuze tu kama iko raw namna hiyo.
Ongeza thamana kidogo.
Ongeza dhamana kidogo kwa njia namna hii namna hii ambayo tutawafunza.
Ndio. Going forward, sijui ni nani atahusika katika kuhakikisha kwamba kilimo chetu kinabadilisha kidogo. Je, ni serikali ya kaunti? Na kama ni serikali ya kaunti, kwa sababu ukulima hasa huko devolved, tutafanya kupitia wadi, kupitia vijiji ama kupitia makundi kama haya yenu kuhakikisha kwamba tunawafikia wakulima mashinani na wakulima pia wakumbatie mifumo ya kisasa ya kilimo.
Serikali ina jukumu la kusaidia kilimo. Wakulima pia wana jukumu la kujisaidia ili walime kwa njia bora. Njia ya wakulima kujisaidia ni kujiunga kwa vikundi. Maanake wakulima wetu ni wakulima wadogo wadogo, wa mashamba madogo madogo. So ukulima kama mtu binafsi huwa huwezi ukapata faida mingi, lakini ujiunga kwa kikundi kama cooperative society, mkiwa wengi, mkilimia pamoja, mnaweza kupata inputs kama kikundi, bei ya hiyo input itakuwa chini. Mkizalisha mazao yenu, mtakusanya hiyo mazao ije pamoja iwe mingi, alafu muuze kwa njia moja kwa na serikali. Na jukumu ya serikali ni kuwa na mikakati ya kusaidia wakulima kuboresha infrastructure, mabarabara ambayo inasaidia wakulima kupitisha mazao yao kufikia masoko, kuwekea. Mimi nimesikia President akisema jambo mzuri ya kwamba hii wilaya yetu itasaidiwa pamoja na serikali yetu ya kaunti, watajenga masoko kwa markets tofauti tofauti, yeah?
Sehemu tofauti karibu 10
Sasa hii itasaidia wakulima kuuza, kuwasilisha bidhaa.
kuwasilisha bidhaa.
So pamoja wakulima na serikali ya kaunti tunaweza kufanyia kazi pamoja tukasaidiana.
Na wajua kwamba wakulima na changamoto zao hazikosekani. Wakulima watasema unpredictable weather mojawapo ya changamoto, lakini pia mbegu na mbolea, kwa sababu mbegu mbolea imeshushwa kidogo. Unadhani tukielekea mbele tutaendelea kuimarisha kilimo na mazao ambayo yanatokana na sisi kupewa mbolea hii ambayo ni ya bei nafuu kidogo?
Ndiyo, kwa hivi sasa mbolea ya bei nafuu inasaidia wakulima, manake inasaidia kurudisha gharama ya kilimo chini, eh? Ndio mkulima aweze apate faida, na mkulima akipata faida basi atakuwa na nia ya kuongeza kilimo, unaona. Na siku zijazo pengine haitakuwa haja ya serikali kuendelea na hii subsidy, eh? Wakulima watafikia kiwango ambacho wanaweza kujisaidia wenyewe, wakiwa sasa hasa kama wamejifunza kilimo kama biashara, watakuwa na uwezo wa kununua inputs kwa wao wenyewe, wasitumie, wasalishe, wauze kwa bei mzuri, na endelee namna hiyo.
Ndio.
So kwa siku zijazo wakulima watakuwa au they will grow
Yes, watakuwa ndio.
to be self sufficient na kuendelea, lakini serikali sasa inajaribu kuwasukuma. Sasa kama mtoto bado na mchanga lazima msaidie, mvue jeki ndiye ainuke.
Mpigwe jeki.
Sasa serikali ina mpango wa subsidized inputs kuwapiga jeki wainue.
Ningependa kusikia neno moja tu kutoka kwako sasa kuhusu wale ambao wana nia ya kujitosa katika taaluma ambayo ni ya kilimo tu, awe profesa kama wewe, inahitaji nini kuwa profesa katika masuala ya kilimo tu?
Kuwa profesa ya kilimo, kwanza kabisa inahitaji uwe umesomea subjects za sayansi, eh? Uwe umesomea chemistry, biology, physics, mathematics, unaona, agriculture yenyewe, na upite kwa njia ya bora, at least B Plus, I think, kupata kuingia kwa chuo kikuu cha kilimo, lazima uwe umepita vizuri kwa ile mtihani ya O level, alafu uende kujifunza zaidi upate degree ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Agriculture yenyewe.
Unajua huwezi kuwa mwalimu wa chuo kikuu siku hizi kama huna cheo kinaitwa PhD, daktari, eh?
Huwa daktari.
Lazima usomee umalize hiyo. Alafu ukimaliza hiyo sasa unaweza kuajiriwa kama lecturer, mwalimu wa chuo kikuu, lecturer.
Ndio.
Basi kuanzia hapo lazima usomeshe vizuri, uendelee kufanya utafiti, uandike makaratasi tunaitwa papers, upublish, uandike vitabu, basi na usomeshe watoto wapate masters na PhD, yaani kwa qualify.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Basi hapo ndio utapandishwa chuo kutoka kwa lecturer kwa senior lecturer, uendelee namna hiyo ndio kuwe associate professor. Haya, uendelee kufanya utafiti, ukipublish, ukisomesha watoto kuwa masters, PhD. Basi after miaka kadhaa ndio naweza kuwa sasa full professor.
Ndio.
Unaona? Kuna viwango viwango ya kuendelea namna hiyo.
Ndio. Hivyo tuwe na uhakika kwamba kilimo kinalipa.
Ndio.
Niseme asante sana Profesa Adriano Mukhebi kwa kufanikisha hoja ya West TV. Muda nao unasonga kweli, lakini najua kwamba tutaendelea na mazungumzo haya. Mara nyingine tukikualika utakuwa unazungumzia masuala tofauti tu na jinsi ambavyo mnaendelea kupiga hatua kama Bungoma Agricultural Producers Association. Tuone tumefika wapi katika kuhamasisha wakulima wetu kuboresha kilimo. Asante kwa kufika.
Asante sana.
Asante. Shukrani za dhati kwa Profesa kufika kufanikisha makala haya ya Hoja ya West TV, na shukrani za dhati pia kwako wewe mtazamaji kwa kutenga muda kufuatilia Hoja ya West TV Jumatatu ya leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha makala haya ikiwemo mwelekezi hapa Kelvin Kibet, mimi naitwa Nick Nabangi. Saa 2 huwa ni matukio ya West TV jioni. Usikose. Kwa heri kwa sasa.